Hii ni Zanzibar, bado tuko hapa kuletea PBZ Premier League na majengo yale ya Michenzani, magorofa maarufu sana haya yalijengwa kipindi cha awamu ya kwanza kabisa ya utawala wa Mheshimiwa Karume. Hebu fanya hima hima uje utembelee huku, hakuna mambo mengi huku, ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndio uwanja wa Amani ukipewa jina la rais wa kwanza wa Zanzibar. Leo kuna ukaguzi kidogo wa timu ya JKU, Isa Haidari Dau Mwalala Fajang'ombe.
Mchezo ambao tunaotarajia kuanza kati ya JKU Sports Club akisaidiwa katika ulinzi nambari 18 Hasana Makame Ali Mohamed aliyevalia jezi inaundwa na Rashid Saif Abdallah Said jezi nambari 29 na Ali Kurwa Hamis Othman ambaye ndio kocha mkuu wa Taifa Jang'ombe.
Katika kutamka usiweke ya katikati. Makapteni pamoja na waamuzi cha pamoja upande wa pili bado, mara baada ya kocha kueleza sasa wameamua na wenyewe waelezane. Filimbi ya mwamuzi ikiashiria hivyo kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mtunza vifaa ni Ali Khalfan Haji na meneja ya timu ni Saidi Ramadhan Kimbeo. Mfumo ambao anaotumia Taifa
Kile na kazuri Mukrim Isa Abdallah, faulu imefanyika, akaambiwa Saleh Masudi Abdullah. Umeanza mpira ule Kisulo Mwarami, kimbilia Mwarami Marcelo, zimetandikwa mbili zile, ni foul, anakwenda kuhukumiwa kwa dhamira. Anamwambia sogea upate zawadi yako, bakshishi Mwinjuma Mwinyi Suleiman. Kadi ya njano ikienda kwa Mwinjuma Mwinyi Suleiman. Firdaus Sefu Amur, bado Swedi Juma, Swedi Juma Hussein ametumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazaga. Yunus Abdul Karim rudisha chini kabisa huku, nyosha chini chini ile kwenda nje. Abdalla Yasin kulandana nyingine kona, apiga Swedi Juma Hussein, tumbukiza kubwa kule Mwinjuma Mwinyi Suleiman, cheza goalkeeper anapangua mpira ule, kona nyingine imetambalizwa chini chini huku, tumbukiza ndani nzuri ile, Abdalla Yasin kulandana, bado unazagazaga, jaribu shuti la mbali la kwenda namna gani, iza juu ile Shehu Magaji Bulama, kocha wa Taifa Jang'ombe, kiendelea kutoa maelezo kwa Mohamed Ali Mohamed, tupa kubwa ndani kule, bado kabubu la zagazaga, nafasi lo nababatizia mtu Mwinjuma Mwinyi ile, Ali Masudi Ali imetumbukizwa ndefu ndani huku kwenye lango la JKU, nafasi ile, la haula, yeye na kipa bado ameuwahi. Kazuri JKU, timu hii ya Taifa Jang'ombe ameweka chini chini, yule anataka kugeuka nayo ile, Makelele babatizia mtu kule kona,
Yunus, fungua, fungua.
akiongea na kijana wake Abdul Karim. Wanaona na uzuri wakati huu vijana wa JKU, lakini wameupoteza, wanashambuliwa wao sasa. Imechezwa wantu maridadi sana ile, imewekwa kwenye njia kule sasa. Mudathiri Abdullah, goli maridadi na mgonga golikipa inakwenda kwenye nyavu ile, shuti lile la Mudathiri Abdullah Saidi inapita katikati ya miguu ya golikipa mpaka kwenye nyavu. Taifa Jang'ombe wakitangulia kucheka na nyavu. Dakika ya 20, dakika 20 akiusukumiza nyavuni Mudathiri Abdullah Said. Taifa Jang'ombe wanatangulia hapa mbele ya mawafande wa jeshi la kujenga uchumi. Mwarami anazidiwa maarifa kule.
29 Mudathir Abdallah Said anaitanguliza Taifa ya Jang'ombe.
Abdul Karim Yunus anamimina ndani kule, namna gani inagonga mwamba, inarejea uwanjani.
Jang'ombe Taifa Jang'ombe 1.
Taifa Jang'ombe wakitaka kusema kwamba kabumbu lilishatoka, watu wameshanyanyuka huku. Mukrim Isa Abdullah ameanza haraka haraka, naambia hapana, sio hapo. Kuna mtu kapewa kisukusuku kile. Saleh Masudi Abdullah yupo chini. Ali Kurwa Makelele ile zile kweli, 25 kwa 25. Anasubiriwa mwamuzi atoe jambo, wakati anatolewa nje anasema kwanza arudisha. Makelele anaitumbukiza ndani kule, watu washindane mbio. Kambo Zuberi, kipa ametoka ile.
Mawili matatu akielezana vijana wa Taifa Jang'ombe mbele ya kocha wao.
Katika uwanja wa Bao kuna mchezo ambao unaendelea.
Anaonywa yule, naomba usicheze michezo ya namna hii. Vijana kwa amepiga sare maridadi. Swedi Juma Hussein amemchungulia nani huku, ndio imemkuta Abdul Karim, lakini kuja juu sana ule. Cheza Mwarami, cheza na Ali Kurwa Makelele. Ali Kurwa anapoteza mpira ule. Wai Marcelo, Mwarami Isa Saidi Maundu, bado anao yeye Mwarami, tanguliza kwa Ali Kurwa Makelele. Makelele anataka kuingia nao, kenda kupiga Firdaus. Kauzuri Swed Juma Hussein imewekwa ndani, kuna kulandana, inabadilisha upande, ingia nao Abdul Karim Yunus anasukumwa kutolewa kwenye njia, mwamuzi anasema kabumbu liendelee kwa Abdallah Yasin kulandana. Kauzuri Saleh Ahmed Kisulo anakata umeme kwelikweli pale katikati. Wanaondoka sasa Mudathiri Abdullah Saidi. Mudathir mfungaji wa goli pekee mpaka sasa, piga tena chini chini, nafasi ile kwa Ali. Oh! Kona sio yeye alopiga, ni beki ule wa JKU aliona hata wacha ni utoe mimi nje. Marcelo anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, mpira unakwenda nje. Tanguliza kwenye njia kule, imepita na uwai goalkeeper Alei Ali Suleiman. Cheza ndani kule Ali Masudi Ali. Ali Masudi anakutana na kigingi kile cha Abdallah Yasin kulandana, akichezewa faulu wakati huu Saleh Masudi Abdullah anaitwa daktari. Yes, Kigoma kimeingia hapa. Kambo Zuberi cheza kule na tumbukiza ndani huku, gonga kichwa kile kwenda nje. Watu wakizidi kuongezeka taratibu taratibu. Musa Haji Musa anaingiza ndani kule, bado inazagazaga makwenda nje. Goal kick. Watu wawili wako chini wa timu moja. Juma Mwenye Suleiman naye pia yuko chini, nakana naye kuna jambo limemsibu. Waambieni waingie. Anaiongezea mwendo kule Saleh Ahmed Kisulo. Mudathiri sasa, Mudathiri Abdullah Saidi anataka kwenda nao mwenyewe, ameitanguliza mbele kule sasa kwa Juma Lawrence, anaitopu ndani huku, jaribu namna gani, nafasi nyingine tena, goli la pili. Mwamuzi anaita kati, ni goli la pili, goli la pili, akiweka ndani ile Ali Kurwa Makelele. Ali Kurwa Makelele anaimalizia, ililetwa ndani ile, akawekewa kwa kifua na Ali Masudi Ali, naye akaimalizia. Naam, goli maridadi kabisa, wanapata goli la pili hapa.
Mchezaji aliyevalia jezi nambari 11 kwa upande wa Taifa Jang'ombe, Ali Kurwa Makelele.
Jukwaa likiwa limechangamka changamka na ngoma sasa zimenoga. Bila shaka ushajua hii ngoma ni ya upande gani. Upande mwingine hapa kwa maafisa naondosha Taifa Jang'ombe.
Dakika 4 zimeongezwa kabla
Kadi ya njano, kadi ya njano wanapiga vijana wa JKU. Tumbukiza kubwa ndani kule. Mwamuzi sasa akizungumza na Captain Isa Haidari Dau Mwalala. Piga shuti kubwa Musa Haji Musa ule. Juma Lawrence jaza ndani kule, bado inazagazaga. Mwarami. Haya, mwamuzi anasema kabumbu liendelee na naam.
firimbi ya mwamuzi Rashid Maalim 20 na mchezaji aliyevalia jezi nambari 29 Mudathir Abdallah Said na Gombani pale Pemba.
Dakika 45 zikimalizika, upande wa pili bado hawaridhiki,
Mechi nambari 20 Selem View dhidi ya Zimamoto, matokeo ambayo tuko nayo, Zimamoto wanaongoza bao 1-0 pale katika uwanja wa Mau.
japo bado mwamuzi anaonekana kuna jambo lingine hivi, lakini mwenzake line wale wanamwambia twende bwana, mapumziko haya. Ameenda Mudathir kuzungumza jambo pale.
Inawezekana pengine ni zile undergarment au tight hazifanani na jezi kama ambavyo kanuni inaelekeza. Kwa hiyo kabumbu litaanza, hakuna ambaye yuko pungufu, wote wako sawa kwa sawa, kwa sababu wametoka wawili, kila mmoja upande mmoja mmoja. Tukienda dakika nyingine tena 45, JKU wakiwa na mlima mbele yao kusawazisha magoli mawili. Taifa Jang'ombe pigwa shuti la mbali ile, cheza na ukamata goalkeeper Alei Ali Suleiman, na amerudi kwamba sasa wanaweza kaendelea na mwamuzi amewaruhusu waingie ndani. Kauzuri Isa Haidari Dau, haraka haraka Isa Haidari Dau, bendera ilikuwa tayari juu kule kwa msaidizi mwamuzi. Dau anaitumbukiza kubwa ndani kule, anatuliza ndani ya box Abdul Karim Yunus, anakaa uzuri Alei Ali Suleiman. Mukrim Isa Abdalla kishindana mbele huku sasa Saleh Masudi Abdullah giza ndani kwa Masud, cheza 1-2 tena kwa Mudathir. Mudathir anaitumbukiza kubwa ndani kule, lakini unakatika unakwenda nje. Imewekwa pembeni kule sasa, amepanda mbele Mwinjuma Mwinyi Suleiman anaimimina juu juu kwa juu ndani kule, anacheza uzuri, anakamata goalkeeper Alei Ali Suleiman. Ameiwahi Saleh Masudi Abdullah kama ridadi kijana Swedi Juma anapigwa kubwa na kwenda nje. Goal kick. Ndosha nao makelele. Weka kwenye njia kwa Ali Masudi. Ali imechomekwa chini chini kule sasa, washindane mbio. Kachomoka kwa kasi ile Rashid Saif Seren anaitumbukiza kubwa ndani huku, nafasi ile kwa Mudathiri. Anaurejesha ndani kule. Imekuwa bahati ile, sio kipa. Yasin kulandana. Foul anacheza ile Juma Lawrence Tobias. Kadi ya njano ikienda kwake Juma Lawrence Tobias. Ingiza ndani kule kulandana, amechomoka wawili lakini anakaa uzuri golikipa Abdul Karim Yunus. Mwamuzi anasema ni free kick hiyo. Imeanza haraka haraka, inatumbukizwa ndani kule, anaiwahi na unyaka goalkeeper Alei Ali Suleiman.
Kutoka mchezaji aliyevalia jezi nambari 35.
Akienda Abdul Karim Yunus. Pambana pambana kule, Shehu ameiweka kule kwa Mwinjuma Mwinyi Suleiman. Ameijaza mjini kama ilivyo kubwa ndani huku. Cheza golikipa unamtoka. Umegonga kichole. Anauwai na ukamata goalkeeper Alei Ali Suleiman. Alei Ali Suleiman kautoa nje akiomba uangalizi wa daktari. Ameonyesha kadi ile, daktari wakisema afanyike mabadiliko. Kwa hiyo Hussein Abel Thomas anaingia. Hussein Abel Thomas na kadi ya njano akisindikizwa nayo.
JKU Sports Club ame mpira wa miguu Zanzibar, Abdul Latif
Mwingine kuingia, tumbukiza kubwa ndani kule, ameumenya kwa kichwa ule kapteni Isa,
Juma Musa.
naondosha ile Mohamed Ali Mohamed, no, mwenye jezi nambari 15 ambaye anaonekana mkono wako na bandage. Haya, Lauzi Ubwaka kamata goalkeeper Hussein Abel Thomas. Abdallah Yasin kulandana, kiweka kubwa kule, anaikataa kule Mohamed Ali Mohamed, imetumbukizwa nafasi ile kwa Shehu, kaa uzuri Marcelo, na unyaka goalkeeper, mpira ule unamtoka, anaupiga uende nje, alijirusha mzima mzima Mwarami Isa, kipa naye akawa mwepesi kutoka, ikawaweka salama. Haidari Dawa anaingiza ndani kule, offside. Narusha haraka haraka kule sasa, Swedi Juma Hussein, Swedi anaingiza ndani huku, anaondosha vijana wa Taifa Jang'ombe. Utarusha tena, ameuacha kimwachia Mwarami Isa, kadi ya njano anapewa. Kitendo cha yeye kwenda mpaka kwenye kona na kuondoka.
Jaza ndani kule Mwarami, cheza goalkeeper kwa mkono. Mwamuzi anasema kuna faul imetendeka. Itafuta namna pale na kijana Swedi Juma Hussein. Amur Suleiman. Pambana pambana ile Ubwaka, piga nje la uzi. Inatumbukizwa ndani kule, anacheza goalkeeper anaupangua. Captain Dau anaweka pembeni kule sasa kwa Swedi Juma Hussein. Tumbukiza ndani kule kwa Ubwaka, anaupoteza. Naondosha Mwarami Isa Saidi. Mwinjuma Mwinyi Suleiman. Mwinjuma ameamua kwenda mwenyewe mbele, anaiweka kwenye njia, nafasi nzuri sana ile. Kupatiza mpira unakwenda nje, ni kona. Piga Swedi Juma Hussein. Kielekezo kwenye lango la Taifa Jang'ombe. Jaza ndani kule lakini unaondosha.
Matokeo ambayo tumeyapata kutokea Gombani pale Pemba, Zimamoto wamepata goli la
Inatumbukizwa kubwa kwenye lango huku, Kazuri anakamata goalkeeper Hussein Abel Thomas. Ile Mohamed Ali Mohamed umeweka kwenye njia tu kwa Kambo Zuberi. Kambo mimina Majalo ndani kule na Kazuri anakamata goalkeeper Sudi Abdullah. Amepanda mbele Mwinjuma Mwinyi Suleiman anatumbukiza ndani kule, anaikataa ile Firdausi Sefu Amur. Dakika ikienda 90 hiyo. Gonga kichwa ndani kule, bado unazagazaga. Amewahi huku Swedi Juma Hussein, kamata goalkeeper Hussein Abel Thomas, weka ndefu ndani kule.
jioni ambayo itawakutanisha Mlandege dhidi ya Uhamiaji, mchezo nambari 21.
Swedi Juma Hussein kaisusele kwa Kambo Zuberi, anaitumbukiza kule ndani Kambo Zuberi anainyaka tena goalkeeper Hussein Abel Thomas.
Mechi hii itachezwa hapa hapa. Rafiki yangu wa muda mrefu Yahya Juma Ali naye yupo hapa.
Goma sasa linachezeka, dakika zikiwa zimeyoyoma. Kwanza ili kabumbu liendelee, timu yake iko nyuma na inahitaji kupata. Anatumbukiza kubwa ndani kule Kambo Zuberi, natolewa nje. Naam, filimbi ya mwamuzi wa kati Rashid Farhan ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Wale kwa wenyeji wa mchezo JKU 0, magoli mawili yakionekana, alama tatu zikienda kwao,
90 za mchezo namba 22 JKU Sports Club dhidi ya Taifa Jang'ombe. Taifa Jang'ombe ni ushindi wa magoli 2-0.
wakitiana moyo, lakini ndio hivyo, waamuzi wenyewe hao
Matayarisho ya mchezo utakaofuata saa 1 na unaofuata kamati ya Uhamiaji dhidi ya mara baada ya dakika kadhaa za kusherehekea kwa wale wa Taifa Jang'ombe na wengine ambao
leo wanapata alama tatu muhimu, na wachezaji wa Taifa Jang'ombe wanakwenda kule kule kupongezana nao. Na wakati burudani zinaendelea huku, ni kuunge na mwenzangu Mohamed Mohamed kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa walimu.